Baba, mimi nimekuita hapa mpaka sasa hivi mimi nimeamua tu kurudi nyumbani kukwambia kwamba mimi ile ndoa mpaka sasa hivi basi, kutokana na vituko vya yule mwanaume pale nyumbani, kwa hiyo mimi nimeshindwa kukaa naye, nimeona tu nirudi nyumbani.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Kuna lipi kubwa ambalo limejitokeza mpaka la kufanya wewe utoke kule kwa mumeo uje hapa nyumbani?
Baba, mimi nimeamua kurudi nyumbani kwa sababu yule mwanaume vituko anavyonifanyia pale nyumbani hana heshima. Ananiletea wanawake pale nyumbani, yani anafanya vitu vya ajabu ajabu, anakunywa pombe, analewa. Na hao wanawake sio kwamba naona kwenye simu, analetea live pale ndani. Mimi nikasema kwa hivi mwenyewe anavyonifanyia vitu hapa nyumbani sitoweza. Kwa hiyo nikaamua tu nirudi nyumbani. Mpaka majirani wanashangaa, huyu mdada anavumilia vipi kuishi na huyu mwanaume? Anavumilia vipi? Kwa hiyo mimi baba nimeona nimeshindwa kwa sababu nilimvumilia kwa umri wake mkubwa alivyo, na kwa sababu baba yangu uliniita ukaongea na mimi ukaniambia nimkubalie. Mimi nikakubali kuishi naye na nikampenda, lakini yeye sasa anachonifanyia ndio iko, anaingiza wanawake, yani mimi sasa mpaka nimeshindwa. Kwa hiyo nikaona tu bora nirudi nyumbani.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Je, taarifa hizo unazonifikishia ulishafika kwa wazazi wa mmeo? Bado hujafika. Mumeo ana taarifa kwamba wewe unakuja huku kwangu? Sasa na huoni kama hilo ulilofanya ni kosa? Kwa sababu taratibu za kwetu sisi wa Afrika au wa Bantu, sawa eh? Linapotokea tatizo kama hili, unakwenda kuwapa taarifa kwanza wazazi wa mumeo. Yaani iko hivi, yule mumeo, yani yeye hapa kwangu ndio kwao, na wewe kwa wale wakwe zako au vivele wenzangu kule ndo kwako wewe. Umenielewa eh? Ehe, kwa hiyo hiki ulichokifanya ni kosa, na labda tu nikukumbushe kwamba mpaka unaona leo hii mimi nipo bado naendelea kuishi na mama yako, sio kwamba tu tumepita tu kwenye level tu, hapana. Yaani tumekutana pia na vikwazo vingi na tumepitia mitihani mingi, si unaelewa? Kwa hiyo hata na wewe kitu ambacho nakusihi ni kwamba uvumilivu ndio kila kitu katika maisha ya ndoa. Sawa, na vituko kama hivyo basi vinapotokea, si kana kwamba nakataa labda haufanyiwi, la hasha, ila inakupasa sasa wewe uende kule kwa wazazi wa yule mumeo, sawa eh? Uende ukawafikishie kama hiki ambacho unanifikishia mimi hapa. Umenielewa mwanangu? Maanake mimi sasa nikisema baba yako nikupokee, itakuwa naenda kinyume na taratibu. Umenielewa? Swala tu la msingi wewe rudi kwa wazazi wa yule mume, waeleze haya ambayo yamekusibu.
Nimekuelewa baba. Ila nina wasiwasi kwamba naweza nikarudi nyumbani, maana nimeondoka sijamuaga na sijamwambia chochote, na kutokana na tabia zake zile alivyo, naweza nikarudi nyumbani akanifanyia kitu chochote. Kwa hiyo hilo pia mimi naogopa.
Endapo kama itatokea labda ataelekea kutaka kukupiga, basi wewe usisite, chukua simu yako nipigie. Namba zangu si zipo?
Ndiyo.
Nipigie. Bana baba, 1 2 3. Umeelewa mwanangu eh? Usihofu. Sisi tutakutana familia hii na familia ile kule ya wakwe zako. Ili swala tutakaa tutalizungumza. Na imani kubwa litaisha. Sawa mwanangu?
Sawa, mimi nimekubali tutakaa iko kikao, lakini mimi nataka tu tumalize kwa usalama, ila kwa mimi tena kurudi kwake